Kutokana na mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi kuendelea kuhamasisha wananchi mkoani Geita na taifa la Tanzania kufika katika hifadhi zilizopo mkoani Geita, tayari hamasa hiyo imeanza kuyasukuma makundi mbalimbali hapa nchini kufika na kutembelea katika hifadhi hizo. Na hatua hiyo imesukuma jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu Tanzania TAHLISO kufika mkoani Geita kwa lengo la kutembelea hifadhi ya taifa ya Burigi wilayani Chato. Na kabla kufika katika hifadhi hiyo, walikutana na mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel akatoa neno.
Nikupongeze rais wa wanafunzi na viongozi wote kwa maamuzi haya, ni ya kimapinduzi, yanahitaji uthubutu wa hali ya juu kuamua kwamba kuna jambo katika nchi hii inabidi mimi nitoe mstari wa mbele niitangazie dunia kwamba tuna kitu cha kipekee, na kupongeza wewe na mkutano na wajumbe wote kwa maamuzi na safari yenu ya kimapinduzi. Ndugu zangu, Watanzania wenzangu, mimi nasimama hapa kama mtumishi. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa watu, unapewa dhamana kumwakilisha rais wa nchi, lakini dhamana hiyo haikubadilishi chochote, inakufanya ni mtumishi kama mtumishi mwingine. Sana sana inakupa mtego kama hutatimiza wajibu wako. Kwa hiyo nimesimama hapa kama mtu ambaye nimepewa kitabu nifanyie kazi majukumu yangu. Mimi sina tofauti na ninyi. Ninyi ni wanataaluma, mna hatua ya kwenda na mna dhamana mbalimbali katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo jambo kubwa na heshima na hadhi ni kutumikia nafasi ambayo Mungu amekuamini na nchi imekuamini. Pale ndiyo heshima yako inapoonekana.
Vivutio mbalimbali tulivyo navyo katika huu mkoa. Tumejaliwa kwa kweli. Kwa sasa tulikuwa na hifadhi ya taifa moja tu, ilikuwa inaitwa Rubondo, ni kisiwani. Nadhani mtafika huko, mtaona vitu vizuri huko. Mungu ametujalia pia wakati wa awamu hii ya tano tumepata tena nyongeza ya mapori yetu yaliyokuwa ya akiba, sasa yamepandishwa hadhi kuwa national park.
Tumeendelea kuwa na baadhi ya maeneo ya kimkakati ikiwemo kupata hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Ni hifadhi ya tatu kwa ukubwa baada ya Serengeti, baada ya Iringa, Ruaha inafuatia hifadhi ya Burigi Chato kwa ukubwa. Lakini hata aina ya wanyama, kwa sababu wanyama ambao hawakuwepo wanaendelea kuletwa, na mkifika pale nadhani nyie mtakuwa ni mashahidi wazuri sana ambao mkitoka hapa mtakwenda kueneza kwa wengine kule, nao mwisho wa siku watashawishika kuja huku na mambo yatasonga mbele.
Wanafunzi hao wa elimu ya juu waliambatana na balozi wa utalii Tanzania Binanga Siwelema. Amesema lengo la kufika katika hifadhi hiyo ni kutokana na hamasa inayoendelea kutolewa na mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel, na kwamba wanaendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika nyanja za kiuchumi.
Katika hifadhi ya Burigi Chato, unapita katika mkoa wa kimkakati, mkoa wa Geita. Unakutana na mkuu wa mkoa mkarimu. Watu wa Geita ni wakarimu sana, kwa hiyo msiogope kuja kutembelea hifadhi ya Burigi Chato.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu hapa nchini TAHLISO Bwana Peter Niboye amekiri kuwa mkoa wa Geita ni mkoa wa kimkakati na kumhakikishia mkuu wa mkoa wa Geita kuwa wako tayari kushirikiana na mkoa wa Geita katika nyanja za kimaendeleo.
Chini tuko tayari kushirikiana na mkoa wako kuhakikisha kwamba miradi ya kimkakati katika mkoa wako kutupatia fursa, sisi tutakuwa tuko tayari kushirikiana na wewe. Tunaona mkoa wa Geita sasa hivi na zamani kwa kweli ni tofauti. Nilikuja hapa kipindi kile kwenye uzinduzi wa soko la dhahabu, lakini naona ghafla majengo yashabadilika hapa. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza sana sana sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tutaendelea kutembelea mbuga ya wanyama Burigi Chato. Hii ni mbuga mpya, lakini sisi kama wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania TAHLISO tumeona tuchukue fursa hii kuja kuitembelea na kujifunza ni kitu gani ambacho kipo katika ile mbuga, na sisi tuwe mabalozi. Na sisi tunakuahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutakuwa mabalozi wema kwenye hii mbuga ambayo iko mkoani Geita.